Jaji nadhani ameteuliwa, ametoka kuwa hakimu ndio akapelekwa kuwa jaji. Alafu hakimu ni naye ni mwanasheria naye pia, lakini yuko chini ya jaji. Kwenye zile mahakama za chini chini, kabla hujafika kwenye mahakama kuu utakutana na hakimu.
Tofauti kati ya wakili na hakimu ni hii. Wakili ni mtetezi wa mtu fulani, yani mtu anasimama badala ya mtu mwingine. Na tukija kwa upande wa hakimu, hakimu sasa ni yule mtu ambaye anasuluhisha, yani baada ya wale watetezi au kesi fulani kusikilizwa baada ya watu wawili, mtu ambaye anaingilia kati kwa ajili ya kutoa suluhisho ya yupi yuko sahihi na yupi hayuko sahihi, ndio huyu mtu ambaye anaitwa hakimu. So tofauti ya watu hao wawili ni hiyo kwa mujibu ya uelewa wangu.
Kwa mimi, kwa uelewa wangu, ninavyodhani jaji, yani neno la jaji na neno hakimu, mimi nadhani ni neno moja, yani hakimu ni Kiswahili, jaji ni Kiingereza. Huo ndio uelewa wangu.
Tunapotamka jaji, hakimu, wakili, kwanza niseme tu kwamba wakili, jaji, hakimu, wote hawa ni wanasheria, lakini si wanasheria wote ni mawakili, majaji, mahakimu. Unaona hapo? Sivyo. Kwa hiyo inawezekana ukawa mwanasheria lakini usiwe wakili, usiwe jaji, usiwe hakimu. Ndio hao watu. Lakini nikiendelea zaidi, kwanza tofauti yao. Jaji yeye husimamia sheria, lakini kusimamia kwake sheria kuko mahakama kuu na kuko mahakama ya rufaa, na anafanya hivyo naye anachaguliwa, lakini anafanya hivyo pia na kwa mujibu wa katiba. Yeye huchaguliwa na rais, lakini baada ya mchakato mkubwa sana. Mchakato mkubwa kwa sababu nimesema ni watu wengi hao. Huchaguliwa na rais na ndiye anayewaapisha. Lakini tukija kwa hakimu, yeye naye husimamia sheria. Hakimu husimamia sheria katika mahakama za chini, tunaita subordinate courts. Naye ni kwa mujibu wa sheria vile vile. Sheria moja inaitwa sheria ya mahakimu. Umesema nisitaje sheria namba, lakini vizuri mkaijua ni kepu, ni sheria sura ya 11. Ukiangalia kule ni katiba, huku ni sheria ya mahakimu. Tukija kwa wakili, yeye naye ana namna yake, anajitokeza kwenye sheria. Kuna sheria sura 341 ndio inamgusa yeye. Yeye hukosoa mahakama. Utaona kwamba jambo hili la kukosoa haliwezekaniki likafanyika kwenye serikali na bunge, lakini katika muhimili huu kuna huyu mkosoaji.
Unaweza ukasema anakosoaje kama jaji au hakimu ametoa hukumu yake, huyu anaweza kuipitia ile akasema, imekosewa, naomba rufaa. Kwa hiyo ni mtu msomi sana, na ndiye huyo anamwakilisha mtu kwenye mahakama ya sheria, anamwakilisha mtu kwenye mahakama ya sheria. Na vile vile usajiliwa hawi wakili tu, isipokuwa kuna kusajiliwa kufuatana na sheria, na vile vile hafanyi kazi hivi hivi tu, huangaliwa na mahakama. Yeye ni afisa wa mahakama kisheria, lakini sio, hatuwezi kusema ni yeye ni public au civil servant, no, ni afisa wa mahakama. Na mahali pengine anaonwa au anatamkwa kwamba amicus curiae, yani ni rafiki wa mahakama. Rafiki wa mahakama husaidia mahakama masuala ya kisheria kwenye kesi husika.